Ewa ndugu yangu, mimi bana, dada yangu KAJALA kani block, kani unfollow, kani staki. Wewe
Mimi bwana nimekula kwanza, cha kwanza nimekuta message DM, alafu kan unfollow, alafu kan block. Hadi account fake zote kazi block zote. Yaani siwezi kumuona. Wewe unamuona?
simuoni kokote.
Eh?
Nimejaribu kutafuta kwa kutumia hii blue chawa, kani block
Twende South Africa. Twende South Africa.
hataki ujamaa, hataki mtafutie kiki kwa jina lake. Mimi nimekoma, anisamee na sitarudia. Wewe unasemaje?
Hapana. Arudishe magari ya watu, nitamuomba radhi. Rudisha magari kwanza. Akirudisha mimi namuomba radhi.
Kuna gari gani ameondoka nalo? Magari yote ameacha.
Kaondoka nayo yote mawili.
Magari gani? Ile KAJALA 1 nasikia imebadilishwa, imewekwa plate number.
Zile renji.
Wewe ni
Zimewekwa plate number lakini zipo, nenda. Rudia mama, tafadhali tunakuomba chini ya mguu wako. Sikuipata, nakupenda leo. Nakuomba KAJALA, please.
Rajabu, nitakupenda leo, kesho hadi milele.
I love it. I love it.
KAJALA ameibua mjadala mkubwa baada ya kuanza kujibu watu hovyo na kupelekea mpaka baadhi ya watu kuanza kufikiria kitu cha tofauti, kwa sababu KAJALA ndiye mtu ambaye alikuja kutuandikia kupitia Instagram page yake kwamba ni rasmi ameachana na HARMONIZE na kustahili kuchekwa katika yale yaliyopita. Lakini kwa sasa inavyoonekana na taarifa ambazo zimetufikia nyepesi nyepesi, inadaiwa kwamba HARMONIZE ndiye mtu aliyemwacha KAJALA. Kwa hiyo KAJALA kwa sasa hivi alikimbilia kwenye mitandao ya kijamii ili kuweza kutafuta kama ile huruma fulani hivi katika mitandao, na inasemekana kwamba KAJALA amekuwa akimuomba sana msamaha HARMONIZE, lakini imeshindikana. Amekuwa akitumia watu wa karibu na HARMONIZE wamwombee msamaha waweze kurudiana. Watu wanajiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa katikati HARMONIZE kuweza kubadilika kwa haraka kiasi hicho, kwa sababu HARMONIZE ndiye mtu ambaye alikuwa akimlilia KAJALA kwenye mitandao, amemtungia na nyimbo, amempa zawadi ya magari, amempa zawadi ya fedha, vito vya thamani, alikuwa akimchongea macheni, amebandika mpaka bango lenye sura ya KAJALA pale kuweza kuonyesha kwamba ni jinsi gani anamhitaji katika maisha yake, KAJALA aweze kumsamehe. Vipi akabadilike kwa haraka kiasi hichi? Lakini bwana, kuna story ambazo ziko nyuma ya pazia. Inadaiwa kwamba kumbe ilivyokuwa HARMONIZE kuna show moja ambayo alienda na akawa yuko busy sana, kuna mtu mwingine anaongea naye na KAJALA akapatwa wivu. Katika ule wivu uliompata KAJALA akamfuata HARMONIZE. HARMONIZE akamjibu vibaya na hakuweza kumsikiliza. Ndipo ambapo ugomvi wao ukaanzia na kuweza kuibua yale ambayo inasemekana kwamba amedate na video vixen wa ameloa, sijui kuna Angela hapo ndani, issue za ujauzito, yote akaweza kuibuka. Lakini kuna posti ambayo aliiposti Baba Levo pamoja na Mwijaku, na KAJALA amekuwa ni mtu mwenye makasiriko sana, akaja kuweza kumjibu Baba Levo kwa kumtukana, akaenda mbali akamfuata DM kabisa, akaanza kumtolea maneno machafu. Na alichokuwa amekieleza Baba Levo, yeye pia alikuwa amesimama upande wa HARMONIZE akidai kwamba KAJALA na binti yake ni kama walikwenda kumchuna HARMONIZE na hawakuwa na mapenzi ya kweli. Kwa hiyo kile kitendo kutoka moyoni KAJALA hakikumfurahisha. Baba Levo aliandika kwamba hata kwenye issue ya wale wanawake wawili, mtu na mama yake, mimi nasimama na Kilandage. Baba Levo amekuwa akimuita HARMONIZE Kilandage. Wale wanawake ni wezi na matapeli. Pale chini akaandika kwamba kwenye caption, Kilandage, tafuta mwanamke mwingine, wale mtu na mama yake ni matapeli, wangekumaliza. KAJALA alikuja kumjibu Baba Levo kwamba nahisi wanaokufanyia vitendo vichafu hawakutoshi, unataka ni kuongeze na wengine na niliu wewe. Akampa tusi fulani ambalo sio zuri, ni kama jina la kiumbe, ni mnyama huyu, sijui tuseme nani. Alafu Baba Levo akaja kumjibu kwamba nipo upande wa HARMONIZE kwenye hili, nyie mwende tu. Umeona eh? Yani anaona kama hakuna ambacho yani kitabadilisha kwamba eti oh, HARMONIZE aanze tena kuomba msamaha, akunyenyekee. Na watu wanasema hakuna kitu kinauma kama uachwe na mwanaume ambaye alikuwa anakunyenyekea, yani anakuona we kama dhahabu fulani hivi, alafu na ukajiona keki, siku akili ikimrudia aise akakuacha huyo mwanaume, kiacho chake huwa kinauma sana, tofauti na watu wengine. Kwa Baba Levo alivyoandika vile, KAJALA alikuja akamfuata Baba Levo DM akamtolea matusi ya nguoni. Baba Levo alikuja kueleza kwamba Dada yenu amenifata DM, amenitolea matusi makali, amenitukana sana, kitu ambacho sijapenda. Lakini sasa watu wakawa wanajiuliza nini kinaendelea, yani mbona Kajala ana panic kiasi hichi? Mbona kipindi kile alipomwacha Harmonize akaondoka tu baada ya Harmonize kudaiwa kumtolea mtoto wake utupu, haikuwa big deal sana, na alikuwa ajibu ma comment ya watu. Kwa nini sasa hivi anajibu? Ndo tukaja kupenyezewa habari kwamba kumbe Harmonize ndiye amebwaga manyanga. Sasa Mwijaku pia hakukaa nyuma, alikuja kuposti ile video ambayo alikuwa akimwambia Kajala arudie yale maneno ambayo aliyatoa kipindi Harmonize anamvisha pete, yale maneno ya Rajab, nitakupenda leo kesho mpaka milele. Kuna klipu fulani ambayo Mwijaku alikuwa akisikika akiongea, na Mwijaku akaja kuandika kwamba mama na binti mnafiki, hapa nilivyomwambia rudia, nilitaka kujihakikishia, je, hili linatoka ndani ya moyo wake, na alivyokuwa hayuko timamu akarudia na niliu zake kabisa, amemtukana. Akasema nikajua ni mnafiki huyu mwanamke, na kwenda kufungua kesi ya madai mahakamani kesho ya kumpotezea muda msanii. Sasa mpaka watu wakawa wanacheka. Yani wewe Mwijaku nani ukafungua kesi ya madai mahakamani ya Kajala amempotezea muda Harmonize? Lakini tukirudi nyuma, kama unakumbuka, Mwijaku aliwahi kwenda ustawi wa jamii kumshtaki Harmonize kwamba Harmonize anamfanyia vitendo vichafu Paula, kwa sababu Paula bado ni mtoto. Harmonize amekuwa akidate na mama pamoja na mtoto. Ni mwezi mmoja tu uliopita kama unakumbuka. Kama si mmoja basi miezi miwili. Ilikuwa mwezi Oktoba kama unakumbuka, mwezi wa 10. Sasa ule mwezi wa 10 tu, leo mwezi wa 12, baada ya Kajala kujitoa, sasa hivi tena umeenda upande wa Harmonize na kutaka kwenda kufungua kesi uweze kumtetea Harmonize kwamba Kajala alikuwa anampotezea muda. Kuna habari ambazo zimekuwa zikidaiwa kwamba Kajala pia alikuwa ni chanzo cha Harmonize kukosana na baadhi ya watu, hata kina Mwijaku kuondoka, kina H Baba, kwamba Kajala alikuwa amechangia mpaka kuondoka kwao. Sijajua hili lina ukweli kiasi gani, lakini ni moja kati ya story ambazo zimekuwa pia zikizungumzwa katika mitandao. Kuna mengi sana ambayo yanaendelea katika issue ya Harmonize pamoja na Kajala, lakini inadaiwa kwamba Harmonize ndiye aliyembwaga Kajala, si Kajala kumbwaga Harmonize. Ndio maana umeona Kajala ameanza kujispoil, amejipeleka Afrika Kusini, mara anaonekana Dubai, sijui mara yuko wapi, ni kama mtu fulani ambaye anakula bata. She don't care, yani hana shida fulani hivyo. Watu wanasema ile ni kutaka kutupoteza lengo watu wa mitandaoni ambao wamekuwa wakifuatilia habari zake, lakini inavyosemekana kwamba Kajala ameachwa na Harmonize, na inadaiwa hata zile gari amezichukua Harmonize. Kuna gari moja ameonekana nayo akiwa Kijitonyama, ameshaitoa ile Kajala wani, ameweka plate number, ile ni gari yake. Watu wanasema kwamba da, watu mmekariri mpaka magari ya watu. Kama Harmonize ana gari nyingine, kwa sababu taarifa zinasema bado Kajala hajarudisha zile gari na Harmonize anamdai. Watu wengine wanadai hivyo kwamba Harmonize amekuwa akimdai. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, na hisi kuna jambo kubwa ambalo liko nyuma ya pazia. Au akina Angela kudaiwa kwamba sijui Angela ana ujauzito sijui ana nini, ni kama tu kahabari kanawekwa ili kuweza kuipoteza jambo hili, lakini siku Harmonize akianza kufungua mdomo wake, na hisi kuna mengi sana tutayapata. Na kama utakuwa mfuatiliaji mzuri, utakuwa umeona kuna video clip moja ambayo aliposti Rick Media, big shout out kwake. Harmonize ameonekana kuvua pete jukwaani alivyokuwa kwenye show yake ya kule Zanzibar, na akaweza kuitupa kwa mashabiki. Kwa ile inadhihirisha kwamba hata ile pete kwa sasa hivi haina maana tena kwake. Yaani tayari Kajala amekwishaondoka, aondoke zake, atajijua mwenyewe. Ameamua kuvua ile pete na kuitupa. Sasa hivi ni mtu wa kutoa mziki tu mzuri. Tuliona kipindi ambacho Harmonize alikuwa akiumia juu ya Kajala, alikuwa ni mtu fulani ambaye yani anajutia, moyo wake unaumia, lakini sasa hivi anakula bata, anaonekana hajali pia, na hata pete ameivua jukwani, ameweza kutupa kule kwa mashabiki. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kipo hapa nyuma. Unaambiwa kwamba jambo kama lipo, lipo tu, tusiwe na haraka. Wewe kama mtazamaji wa BORAMEDIA usiwe na haraka. Kubwa zaidi, wewe subscribe YouTube channel yetu tu, alafu ukae hapo utulie. Jambo litakapotoka tu utakuwa wa kwanza kulipata. Kuna mengi sana ambayo yanaendelea katika issue hii. Wewe tu kaa mkao wa kula, wanasema hivyo. Drop comment yako katika sehemu ya comment, utuambie ni upi mtazamo wako katika hili. Kajala kuweza kuwa anatolea watu matusi, anawatukana, amefikia hatua kuwa block baadhi ya watu kama Baba Levo, kina Mwijaku, ambao wameonekana kama vile kumwambia ukweli kwamba ulikuwa ukimfirisi, ukimtapeli Harmonize, kwa sababu hata duka la Paula inadaiwa alilifungua ni Harmonize. Kwa hiyo kuondoka kwa Kajala na Paula Kutampa ahueni Harmonize pia kuweza kusonga mbele kimaendeleo, kwa sababu wale watu eti walikuwa wakimtapeli. Sijajua ina ukweli kiasi gani kwamba walikuwa wakimtapeli au vipi, wacha tuone nini kinaendelea, lakini sidhani kama walikuwa wakimtapeli. Ilikuwa ni mapenzi tu, na mapenzi yakiisha yanakuwa yameisha. Maneno yapo yatasemwa, yatasemwa, lakini kweli utajulikana.